Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema hii ambayo bila shaka imempendeza Mungu kuja mbele zako, lakini nikiwa na ujumbe juu ya uongozi wa CCM, kauli ambayo ilitolewa na kiongozi huyo Kagera wa UVCCM kwamba watu wote ambao wanaingia mitandaoni na kujaribu aidha kuzungumza watu wanaokuwa katika mamlaka, wakipotezwa wasitafutwe na polisi. Moja kitu ambacho niongelee katika mazingira haya ni kwamba ifahamike kwamba unapozungumzwa si kana kwamba anayekuzungumza anakuwa anakuchukia, si kana kwamba pengine anayekuzungumza ana ubaya na wewe. Hapana. Ifahamike kuwa mtu anapokuwa anakuongelea aidha katika namna fulani ambayo inakuwa haipendezi, jaribu kumsikiliza kwamba ni kwa nini kalalamika kwenye kitu hiki, na kama amelalamika, je, ni wapi ambapo nimefanyia marekebisho ili mambo yaweze kwenda sawa. Nikusomea andiko hapa kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza nasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwasaidia kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo haifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Hauvumilii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwepo nabii utabadilika, zikiwepo lugha zitakazokoma, zikiwapo maarifa yatabadilika. Sasa niongee jambo moja juu ya andiko hili. Biblia inasema kwamba upendo, hata kama nikitoa mali zangu kuwalisha maskini, hata kama nikijitoa mwili wangu niungue, kama sina upendo sio kitu bure. Upendo je, ni nini? Kiukweli ni kwamba kiuhalisia Yesu aliyekuzungumza mara kadhaa ya kwamba pendaneni ninyi kama mimi nilivyowapenda. Akasema mimi tazama, naliutoa uhai wangu kwa ajili ya watu wengine. Sasa maanangu ni kwamba upendo wa kweli ni kumwambia mtu mahali anapokosea, ni kumwambia mahali ambapo mtu ataenda kupatwa na madhara. Yaani katika hali yoyote ya kwamba ndugu, kwenye jambo hili unakokwenda kule mbeleni itakuwa na matokeo moja, mbili, tatu. Kwa hiyo naomba uachane napo mazingira yale, naomba upache mazingira yale, naomba upache pale, patakufanya uweze kujuta milele, patakufanya uje upate shida milele, patakufanya upate madhara milele. Naomba upache mazingira yale, ndugu yangu. Sasa moja kitu ambacho mmejiwekea ukuta viongozi na hasa awamu hii, na sijajua ya kwamba ni kila mtu pengine anakuwa anajaribu kulopoka tu na kuongea lugha ambayo anaitaka, kwa sababu aidha ya kwamba anajua ya kwamba hata kuchukua mamlaka. Lakini nataka niwaambie ya kwamba katika maisha yote tunayoishi duniani, katika maisha ambayo tunaishi duniani, tutambue ya kwamba hakuna jipya chini ya jua. Kila mtu uliyekuja duniani ipo siku utaondoka. Kila mtu ambao unaishi ipo siku utaondoka. Sasa ni vyema utambue ya kwamba ukiwa unaondoka utakuwa ukinenwa kwa sifa gani ambazo uliziacha ukiwa hai. Utakuwa ukiniona watu kwa namna gani? Je, umeishije huko na watu? Sasa si kila mtu anayekuwa anazungumza aidha kulalamika. Angalia malalamiko, watu ni kweli wanaumizwa, watu ni kweli wanapotea, watu ni kweli wanapata shida. Inafikia mahali mpaka waziri kule mwingine anaongea kwamba rais, tuangalie watu wanaouawa hawa, tusolve haya, hata kama tukiendelea kufanya maendeleo, lakini alimadamu watu watakuwa wanalia, Mimi ni mama, laana itasambaa. Haya mambo yaangaliwe. Si kana kwamba wanapokuwa wanazungumza mambo hayo kwamba wanakuwa na chuki. Hapana, wanakuwa wanataka wapate suluhu ya kwamba mambo yafanyikeje, yaendeleje. Sasa inatokea tu kiongozi anasema ya kwamba mtu yote ambaye ataongea kwenye kisimu chake akipotezwa msimtafute, which means unamaanisha nini? Maana yake ni kwamba hata kama waje kiendelea watu wasiendelee kuna nini? Ni kweli watu watatangulia. Je, wewe utaishi duniani? Na siku ukiondoka unaenda kujibu nini kwa Mungu? Tujaribu kuangalia CCM haya. Mtu yoyote anayelalamika sikana kwamba anakuwa pengine anakuwa na namna ya kutafuta migogoro kwamba pengine kuwachongelea na kutafuta nani. Hapana, anataka usuluhu, anataka kitu kitatulike, mazingira haya kitatulike katika mambo haya ambayo hayaendi sawa, na mwisho wa siku vitu viweze kwenda vizuri. Lakini sifike mahali mtu tu anaambatanisha kwamba kifanyike hiki, kifanyike hiki, kifanyike hiki, eh? Inatokea mahali speaker huyu Zungu anatamka mle bungeni kwamba wewe kile jambo tunaloliongea hapa mbunge ni kama unalipinga. Wewe ni mtoto mdogo utapotea, wewe ni mtoto mdogo utapotea. Watu wanakuwa na maswali, atapotea kwa nini apotee? Hii lugha ina maana gani? Wewe kama kiongozi ambaye pengine unaangaliwa na umri ama na kadamnasi kwa watu wengi, unakuwa na maana gani kwenye jambo kama hili? Tukioje mtu akioje kwamba utapotea, which means unamaanisha nini hapa kutamka hiki Zungu, unamaanisha nini kutamka hiki? Huyo anachochea ama anachochea uchochezi, ana uchochezi, anataka kuvunja amani ya nchi. Nini lugha hiyo unaitumia na maana gani? Tusaidiwe hapa. Niambia kwamba sisi hatuishi milele, sisi hatuishi milele, hatuishi milele. Maisha yote ambayo tutaishi duniani tutambue ya kwamba yana malipo yake baadaye. Upendo wa kweli ni kumwambia mtu mahali anapokosea, lakini ikiwa mtu utakuwa unaangalia kwamba pengine labda una uchafu kichwani, mtu anakupamba tu ya kwamba ndugu yangu twende tu, twende tu, ila kuna mtu anakuambia kwamba ndugu, kichwani humu, kwa sababu jiangalie, kuna jambo moja mbili ambalo haliko sawa, ila unamchukia. Sio namna ya binadamu na maisha, sio namna ya binadamu na maisha. Kwa hiyo CCM wote viongozi tujiangalie sana. Maisha ambayo tunaishi haya tuna ukomo wake, tuna ukomo wake, na kila maisha tunatolea hesabu. Ifahamike ya kwamba unapozungumziwa sikana kwamba unakuwa uko mbaya sana kihivyo, lakini ni mambo ambayo yatakayowekwa sawa ili mambo yazidi kwenda, yazidi kuendelea. Lakini kama itatokea kwamba mtu anapokuwa na kuongea pengine umchukulie tu kwa sababu nafasi fulani, kinakuwa ni kitu ambacho kipendezi. Kwa hiyo huyu ndugu ajaribu kujiangalia kinywa chake kwamba watu wanaokuwa wanaongea kisimu chao mitandaoni wakipoteza polisi msiwatafute, ana maana gani? Zungu anaongea kwamba waziri mbunge tutakupoteza, wewe ni mtoto mdogo, ana maana gani? Kauli kama zinakuwa na utata kwa watu hasa ambao wanakuwa na ubinadamu miongoni mwao, kwamba ikitokea mtu amepotezwa kweli, wana maana gani kitu kama hiki, kuongea kitu kama hiki? Wewe ni speaker ambao unatazama na watu wengi, tena upo bungeni kwenye taasisi ya serikali umeikalia mazingira yale, na wewe ndio kama kiongozi ambao una operate mambo ambayo yanaendelea pale, watu wanakusikiliza wengi mitandaoni wanakusikiliza, kutumia lugha hiyo ina maana gani? Ikiwa mtu anapenda kila kitu, si bora afahamishwe na aeleweshwe kuna lugha za kutumia ambazo hazitakuwa na mikanganyo, na ndio maana baada ya lugha ile watu wameshtuka. Lakini pia baada ya lugha hii ya huyu kijana watu wameshtuka, akina Lema wameshtuka, watu wengi wameshtuka kwamba kwa nini wapotezwe watu wana wasitafutwe, polisi msiwatafute, msiwaulize wako wapi. Just imagine ndugu yako afanywe haya, watafanya nini? Mimi niwaambie, tuna ukomo wa kuishi vyovyote vile iwavyo, potezo tukawapoteza. I'm telling you, jua ya kwamba pia na wewe one day unakuja, unakuja. Tusifike huko CCM kujiwekea mipaka ya kuwa miungu, tusifike huko, tusifike huko, tuwajibike sawa na namna ambavyo mlikuwa uhitaji kwenye upande wa kura, tuwajibike kwa mantiki kama hiyo, lakini sio mnakuwa na vitisho baada ya kuwa mnakosea, mnajaribu kuambiwa, mnaleta namna fulani za vitisho. Tusifike huko. Mimi nakuambia utapoteza, utapoteza watu, lakini bado nakuja pia na wewe. Hamna mtu aliyedunua duniani, hamna mtu ambaye ana ukomo wa kuishi. Kila mtu utakuja uondoke, lakini tambua Tuna maisha baada ya haya. Yangu ni hayo. Amen.